Uwe na uhakika kabisa ya kwamba utaweza kupata uzima wa milele. Na uzima wa milele hakuna mtu yoyote anayeweza kutoa. Wengine wote tunaweza tukapeana vitu. Ukiwa karibu na mkubwa anaweza kukupa magari, nyumba, fedha, anaweza kukupa mpaka ajira, vitu vingi. Lakini niwaambie, uzima wa milele anayetoa ni Yesu Kristo pekee aliyetuita. Kwa sisi tulioitwa ndio tuna kitu cha thamani sana. Kwa ni vizuri sana tuitike wito huu, kwa sababu kuna kitu ambacho tutapata mbele yetu. Lakini nimeshangaa sana Petro alipomuuliza Yesu, nataka nihitimishe kwenye hichi kipengele. Yesu pia akamwambia Petro, katika hivyo vyote utakavyopata, ndugu wa kike au ndugu wa ume, ni kama hivyo sasa hivi sisi tulipokuwa ndani ya Yesu Kristo, kuna wengine sio wa mama waliotuzaa, lakini leo ni mama zetu. Tuna baba ambao sio waliotuzaa, lakini leo ni baba zetu. Mimi nipo huku Tanzania na mama zangu huko Uingereza, nina baba zangu huko, lakini mpo huko mna watoto wenu huku Tanzania na nchi mbalimbali, mahali popote ulipo. Tumefanyika kuwa ndugu sasa, tumepata wazazi. Lakini Yesu akaongeza akasema kati ya hivyo mtakapovipata sasa na udhia. Na udhia. Manake unapoitika uwito sio kama utapata tu ni mteremko, kuna maudhi wakati mwingine. Kuna mambo mengine utayapata kwa ajili ya Yesu Kristo, utaudhiwa. Anaweza akakuudhi hata mtu wa karibu yako kabisa. Mtu ambaye hujamtarajia atakuudhi. Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo itikia tu huo wito, lakini ujue kabisa mwisho wa siku kuna uzima wa milele. Na Mungu alibariki neno lake. Nami naomba nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yetu wote. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa neema hii. Umetukumbusha juu ya wito. Kila mmoja alisikia wito, ulimuita mwingine kwa sauti kabisa, lakini wengine ndani ya mioyo yao wanasikia hiyo sauti ndani ya moyo, wana shauku ya kufanya jambo fulani ndani yao, wana msukumo, na wengine mpaka leo hawajajua umewaitia kitu gani, lakini ule msukumo ulioweka ndani yao kwa ajili ya kazi yako Mungu ndio wito uliowaitia. Mungu, wape kuitikia, wape kuweka kwenye matendo. Bwana Yesu, tunajua mtu tukimuita asipoitika kama wanadamu tunajisikia vibaya, na ndivyo Mungu tunavyojua kwako. Ukituita unataka tuitikie, unataka tuweke katika matendo. Mungu tusaidie katika jina la Yesu. Lakini zaidi sana uzima wa milele, e Bwana. Maana Mungu tunajua wakati umekaribia wa kurudi kwako Yesu Kristo mawinguni kulinyakua kanisa lako. Tunakusihi sisi usituache wakati utakapofika. Isiwe sisi tumeacha haya ambayo tumeacha na kukosa uzima wa milele. Tuwe watu ambao tutapata uzima wa milele, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya baba huyu na mama huyu na kijana wa kike na wa kiume na mtoto huyu na mzee huyu, mahali popote wanapofuatilia, e Mungu, siku ile itakapofika tupate uzima wa milele. Tunaomba utusaidie kuyaishi maisha ya toba, e Bwana. Lakini inawezekana yuko mtu katikati yetu, e Bwana, ambaye ni mdhaifu. Ninakuomba Yesu Kristo mwenyewe umponye katika jina la Yesu. Wengine wako safarini kwa namna moja au nyingine, walinde safarini. Wengine wana mahitaji yao, e Bwana, mahitaji binafsi. Mungu jishughulishe na mambo yao, maana Yesu umesema tukutwike fadhaa zetu zote, unajishughulisha na mambo yetu. Ukajishughulishe na mambo ya mtu huyu, apate kujua ya kwamba Mungu umemwita, apate kujua ya kwamba Mungu upo, na pale atakapopitia maudhi yoyote, Mungu mpe uvumilivu katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Amen. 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 Asante sana Mchungaji Simba.
Amina. Asante.
Asante sana wapendwa. Basi tumesikia neno la Mungu kwamba kila mmoja anaitwa au tunaitwa tuitikie wito wa Kristo ili tupokee baraka yake, uzima wa milele. Karibu dada yetu, utupe wimbo wa kupokea neno, na wakati huo huo tutakuwa tunatoa matoleo yetu. Asante sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuimba wimbo tumwabudu Mungu wetu namba 429.
Amen.
Tutajaribu kuimba.
Amen.
Tuimbe. Tazama neema ya Mungu mkuu, kwamba akupa utume huu, Nenda uwe mtumishi wangu, ukatangaze wokovu. Nenda mtumishi, nenda tu, nenda mtumishi wa Bwana, ukapande mbegu bora, nenda kwa furaha. Na wewe ukiwa mdogo tu, nenda kwa ujasiri mkuu. Yeye aonaye toka juu humtazama mwaminifu. Nenda mtumishi, nenda tu, nenda mtumishi wa Bwana, ukapande mbegu bora, nenda kwa furaha.
Tumesema asante sana kwa wimbo huo, mtumishi mwema. Bwana anakuita, nenda kwa furaha, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Amen. Basi wapendwa, basi natumaini kila mmoja wetu ameshatoa sadaka yake. Basi ni wakati wa kuombea matoleo yetu. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tuyaletayo sasa, na miili na roho zetu, iwe dhabihu iliyo hai na ya kupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amen. Basi tuendelee katika kuomba. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, we Mungu mwaminifu umetuagiza tuombe, nawe utatusikia. Nasi tunakuja mbele zako Baba Mfalme, tukikushukuru na kukutukuza kwa ajili ya wema wako, jinsi ambavyo umejitoa e Bwana, ili uweze kutukomboa katika uasi wa adui, na tena ukatuita kwa jina lako ili kupeleka habari njema kwa wale ambao hawalijui neno lako. Twakuomba e Bwana, ukatutie nguvu, ukatupe ujasiri, ukatupe hekima na Roho Mtakatifu wako akatuongoze katika kuyafanya yale ambayo unapenda sisi tukayafanye. Tunaomba Bwana, mioyo yetu itikie wito wako, nawe utuongoze katika yote. Hata tupatapo magumu, e Mfalme, tujue kwamba wewe upo pamoja nasi, kwa maana wewe ndiye shujaa na Mungu mwaminifu ambaye umetuahidi kuwa pamoja nasi siku zote. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tunaomba Mchungaji Simba utupe baraka Baba.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnisamehe kidogo, najua tukitoa baraka tunakuwa tunamalizia ibada. Niombe kama tutaweza tupate nafasi hapa Tanzania.
Amen.
Tuko na watu wachache niko nao hapa kama watano, wangekuja japo kupunga tu mkono mbeleni kuwasalimia, alafu niachilie baraka.
Na kuimba kidogo.
Amen.
Sorry.
Amen.
Amen.
Sawa. Karibu salimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana na Bwana.
Msogee na wengine. Jina lako.
Na inaitwa Happy Msechu.
Amen.
Ninawapenda, tunawaombea sana, Mungu awatunze.
Kumba.
Amen.
Amen.
Naomba msogee haraka haraka kidogo maana ibada inaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Matilda, ni mshirika wa Mji Mpya. Nawapenda.
Amen.
Asante, karibu.
Karibu akitoka huyu dada anaingia sasa hivi atamalizia mmoja tu wa mwisho, Mwinjilisti Nyange pia utakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay.
Kwa majina
Amen.
Amen.
naitwa Saumu, nimekuja kushiriki.
Asante.
Ah, karibu sana.
Amen.
Karibu Mwinjilisti Nyange uhitimishe kwa kutusalimia. Huyu anayekuja sasa hivi ni huyu ni Mwinjilisti Nyange, nimekuwa naye kwenye huduma kwenye channel yangu ya YouTube na ni mtaalamu kidogo wa mambo haya.
Oh,
Kwa hiyo hata hapa kompyuta yetu imekwama leo, imezima, kwa hiyo akafanya ujanja kidogo kwenye simu kwa haraka haraka, ndio maana nikarudi hewani. Naomba wasalimie.
ah, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Mwinjilisti Godfrey Nyange,
Mm.
nipo KKKT usharika wa Mji Mpya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Amen.
Na jina la kakangu kopi kabisa, Godfrey Nyange.
Eh,
Makubwa. Kitoka huyo ndio mimi.
Umepata kaka.
Mwinjilisti, wale wako wengi, labda wanaweza katupa wimbo
Amen.
Si baada ya baraka kuna sehemu ya wimbo wa mwisho.
hivi.
Yeah.
Oh, sorry.
Yeah, kuna wimbo wa mwisho bado hatujaimba.
Basi naweza kuachilia baraka sasa.
Amen.
Pokeeni baraka za Bwana Mungu ali hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awatunze. Asante.
Basi tutaimba wimbo unaosema mahali ni pazuri kwenye vitabu vyetu hivi ni 325.
Amen.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, kama umande mzuri unyweshavyo shamba, ndivyo na Mungu wetu abariki ndugu, ndivyo na Mungu wetu abariki ndugu.
Tumalizie fungu la 4.
Na ulimwengu wote wavutwa nuruni, halafu kundi moja na mchunga moja tu, halafu kundi moja na mchunga moja tu.